Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana katika Bongo Plus TV Updates. Ni tumaini langu buheri wa afya, na sasa hivi nakuletea taarifa ambazo sio nzuri kutokea pale Zanzibar, ambapo tumepata msiba wa mmoja kati ya waigizaji maarufu na wakongwe katika tasnia ya Bongo Movie ambaye anafahamika kwa jina la Farida Sabu maarufu kama Bi Sonia. Taarifa hizi zimetolewa na kuthibitishwa na mwenyekiti wa chama cha waigizaji Chiki Mchoma, ambaye amesema kwamba Bi Sonia ambaye aliwahi kutesa katika maigizo mbalimbali ya kundi la Kaole amefariki Alhamisi Julai 21 mwaka 2022 akiwa Zanzibar. Sasa hizi taarifa ni za kushtusha kidogo kwa wale ambao walikuwa wanampenda sana mwigizaji huyu mkongwe, lakini pia tumeweza kupata mawasiliano na Johari, mmoja kati ya waigizaji pia wakongwe ambao walishawahi kufanya kazi na Bi Sonia. Ameeleza jinsi alivyopokea taarifa hizi za msiba na alikuwa wapi na yeye ameichukuliaje kama mwigizaji ambaye alishawahi kufanya naye kazi kwa muda mrefu. Huyu hapa Johari katika simu.
Huyu alikuwa ni msanii mwenzangu
Ni msanii mwenzako?
ambaye nilicheza naye kwenye ndoano ambayo inaruka sasa hivi inafanyia marudio Azam. Alafu ndo msanii ambaye tulichezaga ile tamthilia yangu ile ya kwanza kabisa ambayo alicheza kama mama yangu, inaitwa Tufani, ambayo nilicheza mimi Mariam Kanumba na Rei. Ni msanii mkubwa ambaye tulikaole.
Kupitia mlikuwa naye Kaole. Okay. Na wewe taarifa ni mtu?
Lakini ni mtu ambaye tumefanya naye kazi nyingi huyu mama.
Okay. Labda wewe taarifa umezipokea leo asubuhi ama?
Taarifa nimezipata leo asubuhi, lakini taarifa zake za kuumwa nilikuwa nazo. Ila taarifa za kifo chake tumezipata leo asubuhi.
Okay, taarifa ulikuwa nazo za kuumwa, ulikuwa na taarifa gani?
Kuna kipindi nilikuwa nataka nimtaje, akaniambia kwamba alikuwa amefanyiwa operation. Alifanyiwa operation akaniambia ameenda kukaa kwa watoto wake Zanzibar. Kwa hiyo akawa yuko Zanzibar. Kwa hiyo baadaye akawa hali ile inabadilika inakuwa sawa, lakini alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa. Poleni sana kwa msiba. Labda wewe umefanya naye kazi kwa muda mrefu, tumempoteza mtu wa namna gani kwenye tasnia ya filamu?
Kiukweli kwenye tasnia tumepoteza jembe, kwa sababu kwanza mama ni